Alright, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hii leo basi twazidi kwa pamoja. Jana tulianza kuhusiana na kuongea kuhusiana na msongo wa mawazo, depression, ambapo basi nikakupa ripoti statistics ambazo zasema kwamba mmoja kati ya wanane ambao basi ni wanaume, utapata kwamba mmoja kati yao anakumbwa na msongo wa mawazo. Na wakati mwingine watu ambao utapata wanakumbwa na msongo wa mawazo, hata mwenyewe ukiangalia unajiuliza how inafanyikaje, yani how does it happen, inatokea wapi? Lakini basi ni vema tuweze kuangalia. Na hii leo nataka tuendeleze zaidi, ambapo jana tulijifunza tukapata kujua mengi kuhusiana na msongo wa mawazo, na sababu mojawapo utapata kwamba ni wakati mtu unafikiria, unafika mahala ambapo unaanza kufikiria kwamba ni mimi peke yangu napitia hili. You know, already that already is a torture in itself, kwamba ni mimi peke yangu, it's me alone. Ni mimi peke yangu napitia haya, ni mimi peke yangu nateseka, ni mimi peke yangu sijaajiriwa, ni mimi peke yangu sijaolewa, ni mimi peke yangu napitia haya, labda nimeajiriwa, ni mimi peke yangu sijapata promotion, ni mimi peke yangu sijapata salary, ni mimi peke yangu niliajiriwa kwa kampuni ambayo imefilisika, wana do. Kwa hivyo kuna maswala, vitu kadha wa kadha unaangalia pale, wakati unafikiria kwamba ni wewe peke yako, basi hali hiyo ndiyo inakumaliza, hali hiyo ndiyo inakuletea tafash, wenyeji wanasema tafash, eh? Kwa hiyo basi niruhusu tupate kuendeleza zaidi pale. Niwapo basi ndio wajiunga nasi, hakikisha kwamba number one umesubscribe pale, click notification bell, copy the link and share, na itakuwa vyema zaidi tunapozidi kwa pamoja wakati huu. Na vile vile pia hakikisha kama unataka tuweze kuomba kwa pamoja, tusemezane, unaweza tumia pale namba ya simu 0722 174, naam, 0722 24 39 49. Nambari ya simu unaweza patana pale, tuombe kwa pamoja, tutiane moyo, ni 0722 24 39 49. Na uhakikishe kwamba umesubscribe. Naam, niruhusu tusome katika andiko hili kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 19. Niruhusu turudi nyuma, jana tusoma pale kuanzia mstari wa 9 na 10, lakini niruhusu nirudi nyuma kidogo tusome mstari wa kwanza hadi wa 4. First Kings chapter 19 from verse 1 to verse 4. Biblia inasema kwamba Mfalme Ahabu alimsimulia mkewe Yezebeli mambo yote aliyofanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wa Baali kwa upanga. Yezebeli akatuma mjumbe kwa Eliya amwambie, miungu waniulie mbali, miungu waniulie mbali na kwa pia, ikiwa saa hizi kesho sitakuwa nimekufanya kama mmoja wa hao manabii. Eliya akakimbilia mjini Beersheba mkoani Yuda alikomwacha mtumishi wake. Naam, unapata kuendelea pale, niruhusu tu nifike pale mstari wa 3. Lakini basi napoangalia pale ni kwamba ujumbe ulimfikia yule ambaye basi ni Yezebeli, na Jezebel akafika mahali akamtumia ujumbe Eliya, akamwambia Eliya, hey, na inifanye kesho panapo saa kama, yani unajua Jezebel ni mtu ambaye alikuwa akisema kitu. Kwa hiyo basi aliposema, Eliya alijua kwamba hapa ni kunoma. Na Eliya yule ambaye na niruhusu tu nirudi nyuma kidogo nikupe historia ya Eliya. Eliya, na labda ukirudi nyuma kidogo katika mstari sura ya 17, the chapter moja nyuma yake, mbili nyuma yake, unapata sura ya 17, Eliya ndio mmoja alimfufua mtoto wa mjane. Yaani amefika mahali amemfufua mtu. Mungu ametumia Eliya kufufua mtoto wa mjane ambaye alikuwa ameaga dunia. Wakumbuka mpaka yule mjane akafikiria, oh, umekuja kuangalia dhambi zangu na kadhalika. Siendi kwa hiyo story. Na Eliya huyo huyo ndiye basi alikabili ukame. Wakumbuka kulikuwa kumekuwa na ukame na kadhalika, na vile vile pia akakabiliana na manabii wa Baali. Wakumbuka manabii wa Baali. Kwa hivyo Eliya ametoka hiyo chapter moja tu hapo nyuma, katika chapter 18 Eliya alikuwa amekabiliana na wale ambao ni manabii wa Baali. Sasa amekabiliana nao, tunaona vile ambavyo amepata ushindi mkuu na kadhalika. Nikirudi kule nyuma, sina muda wa kurudi kule nigusie yote, lakini alikuwa amepata ushindi mkubwa sana pale nyuma. Lakini immediately baada ya kupata ushindi, anapata vitisho kutoka kwa Yezebeli. Naamini kwamba katika hiyo spirit alikuwa na uwezo wa kusema no, nasimama, nasema it will not happen. Badala na vivyo hivyo ndio wengi wetu wafika mahali, unafika mahali badala ya kuweka huo msimamo unafifia kidogo.
Unajua mtu mmoja alisema mnapoendesha magari barabarani, wale ambao ni drivers, tukiendesha pale barabarani, so long, especially when you're driving for a long distance, maybe unatoka hapa Nairobi unaenda Mombasa, ama unatoka hapa Nairobi unaenda kule Kisii, Kisumu, unaenda kule Bungoma na kadhalika, yaani unaenda mbali tu, sehemu mbali. Kuna wakati na upate mtu ambaye ana drive pia, mnaenda the same route. Kuna wakati unapata kwamba maybe mmeanza, kuna mmoja anaanza na mamioto vuu, anakuja na overtake mbio. La ajabu ni mkisongasonga mfike Naivasha, unapata haya ndio huyu unamuovertake. Hata wakati mwingine unapata anakupita tena, unashindwa huyu nilimpitia wapi? Kwa sababu wewe umefika mahali umemaintain, kuna venye mnaenda, unaenda mbio, unatulia kidogo, naye anaenda mbio. That is life. Mnapelekana hivyo, mnapelekana hivyo. Kwa hivyo basi mnafika mahali mtapata kufika mwisho, mmefika nearly the same time. Lakini napoangalia katika maisha haya, huyo mtumishi alifika mahali tunaenda hivyo katika maisha, lakini kuna watu ambao badala ya kwenda tukienda tukienda, kuna watu ambao utafika mahali ambapo tuamini Mungu kwa vitu fulani, twaenda, yani tunakanyaga mbio, tunakanyaga mbio, lakini ikifika kwa mambo fulani unatuliza. Kuna magari ambayo ni mazuri sana kwa flat ground, unapata mtu madereva, hata si magari, madereva anakimbiza mbio kwa flat ground, ikifika kwa mteremko sijui anaogopa, anatuliza. Akituliza, yule alikuwa anaenda mdogo mdogo kwa flat ground, kwa mteremko anakimbiza. Na mwingine naye amekimbiza kwa mteremko, akifika kwa mlima ni gari engine ni ndogo, kwa hivyo akifika kwa mlima anaanza kuhema. Na yule mwingine basi alikuwa anaenda tu mdogo mdogo kwa mlima ana maintain tu, ako sawa. Kwa hivyo unapata kwamba nyote mnaenda nearly the same. Nasema kwamba katika maisha haya twastahili si kufika mahali na kufifia. Unapoamua kwenda, enda ukienda, enda ukienda. Usifike mahali unafikiria hili Yesu ataponya, ili hataponya. Enda ukiendaga. Mmoja anasema enda ukiendaga. Naam, mbona anasema hayo? Twamwona Eliya baada ya kupata ushindi mkuu amefika mahali ambapo vitisho vimetokea hivi, Eliya ameogopa. Eliya ameona na nikawa nauliza mbona amepata ushindi mkubwa, na nikatambua hivi kwamba msongo wa mawazo, depression, mara nyingi huja is after a great victory, baada ya ushindi mkuu. Eliya amepata maushindi, maushindi, maushindi pale. Mbona basi afike mahali mpaka anatoroka, anakimbia pangoni, anaenda kujificha kwa macaves, anatoroka Yezebeli. Amepigana na wakuu, amefanya vitu vikuu kuliko Yezebeli, lakini Yezebeli ametoa vitisho, ameenda kujificha. Na nikatambua kwamba mara nyingi depression, angalia watu ambao wanakuwa na depression inakuja, utapata mtu ambaye ako tu pale chini, si wengi ambao ako tu pale chini, amekuwa akiishi hana chakula, maybe hana pahali pa kuishi vizuri. Kuna watu wanalala kwa streets na hata hana depression. Utaipata wapi? Wapi? Itakuja na nini? Lakini unapata kwamba mtu ambaye mpaka sijui kama ushaijiuliza swali kama hili, unaona mtu life iko sawa, mama ana nyumba, mama ana gari, mama watoto wake wanasoma shule nzuri, unashindwa depression kwa huyu mama imetoka wapi? Mavazi anavaa vizuri, pesa anazo, lakini depression inatoka wapi? It's after a great victory. Baada ya kuwa na ushindi mkuu, wakati mwingine hapo ndio depression huja. Kwa nini? Acha nikuelezee kidogo tu pale tupate kuelewa. Unapata mtu ambaye umeenda ukapata ushindi mkuu, unajua kwamba hapa niko sawa, lakini kuna kitu inatokea. Umeenda ukajenga nyumba. Umejenga nyumba, umekazana, umemaliza, alafu kuna kasauti ka Yezebeli kanatokea kule, kanakuonyesha, kwani wewe nyumba tu umejenga nyumba umemaliza, na hata utakulia nini ndani? Ni useless tu hizi nyumba. Kuna watu wana manyumba na hata kwanza hii yako naona ni kama walijenga hii kona, walijenga vibaya, imebend ukuta. Hii ni kazi bure tu, hii ni kama itabidi ibomolewe. So kuna kasauti kanakuja after that victory kuonyesha kwamba everything that you've done is zero. Unajiuliza wewe umejenga nyumba, umejenga nyumba. Naongea tu kwanza kuhusu nyumba. Umejenga nyumba alafu ndio umefika pale kwa finishing, umekosa kumaliza finishing yake. Umejenga vizuri, kwa hivyo imebaki kidogo, alafu kasauti kanakwambia hata ungejenga nyumba ndogo ungekuwa ushamaliza. Umejenga kikubwa, hiki kikubwa hata kitasaidia nini? Na watoto wako ni wakubwa, wataenda, mtabaki tu na mke wako. So umejenga kinyumba kikubwa cha nini? Sasa angalia sauti, alafu kweli unaanza kujiuliza mbona nimejenga kubwa hivi? Ningekuwa nimejenga ndogo nilikuwa nimemaliza. Alafu unaanza ma stress, unaanza kufikiri utatoa wapi pesa, then msongo wa mawazo pa. Hey. Umefika mahali umenunua gari, umenunua gari kubwa Gazla, sasa utaweza kuweka mafuta, unaanza kufikiria kidogo kidogo, unapata mtu amenunua gari Stress. Mtu amepata pesa, pesa zenyewe ameanza kufikiria vitu 100 za kufanyia pesa. Umepata ndio milioni 1, yes, lakini milioni 1 you have 1,000 things to do with it. Hata kama ni milioni 100, uko na vitu nyingi kuliko pesa ambazo umepata. Unaanza stress. There's a mama that I know. Alifika mahali baada ya retirement, kuna pesa fulani kumbe hakuwa analipwa na alikakosa kulipwa kwa muda. Kwa wakati mmoja, huyu ni mama ambaye amefanya kazi, hajaipata pesa ambazo ziko zaidi ya milioni 1. Wakati wote alikuwa akifanya kazi. So wakati mmoja akafika mahali ameenda kuchukua tu pesa yake ya pension kama kawaida, pesa kidogo, maybe around 10,000 aenda kuchukua. Kwa hivyo akienda kuchukua 10,000 yake, anaenda pale anaona badala ya 10,000 anaona hizo maziro zimekuwa nyingi, mpaka mama akachanganyikiwa. Do you know huyo mama nusu watu aingie katika depression. Alifika mahali akakumbwa mpaka anatoa receipt ya balance, anapelekea mhudumu wa bank, anamuuliza hii ni pesa ngapi? Kwa sababu haelewi, anashindwa how zimetoka wapi, zimekujaje, ziko kwa akaunti yake na zinamsumbua. Anasema alienda nyumbani akaanza gongwa na kichwa. Kama angesaidiwa mapema, huyo angeingia kwa depression, kwa sababu pesa zimeingia mpaka unaanza kufikiria vitu vingi. Unaanza kusema nataka nijenge hapa, nataka nitengeneze fence yangu hapa, nataka ninunue sijui nini mpya, nataka kununua bed mpya, nataka kununua vitu zangu sitting room zimechapa, nataka kununua mpya, nataka kupaka rangi nyumba, nataka. So kuna vitu nyingi anafikiria kufanya tego, to an extent karibu aingie kwa depression. Kama hangesaidiwa, kama hangepata mshauri amsaidie, depression direct. Depression inakuja after a great victory. Sasa najiuliza, mtu ambaye umefika mahali umepata pesa hujaishika, umepata zaidi ya milioni 1 kwa akaunti yako, kwani kuna makosa? Hakuna. Lakini depression ndio hii imemtembelea. Na ndipo sana nakwambia depression comes after a great victory. Wewe ambaye umefika mahali umepata ushindi mkuu, omba Mungu akusaidie sana. Omba Mungu aingilie kati, ndio shetani asiingilie na kuleta madepression zake. Maana kuna wengine ambao wamefika mahali mtu ameretire, baada ya kupata pesa za retirement zikitoka hivi anakufa, hata akuli, hata aonji, hajaonja hata hizo pesa zake, ameenda. Depression. Na wakati alikuwa anasubiri zije alikuwa ako sawa tu, lakini wakati anasikia finally zinaingia ndio yeye anakufa. Sasa haja mpaka mnaanza kufikiria ameuawa, ama watu wengine wanasema mke wake amemuua. Kumbe si mambo na mke kumuua, ni depression tu imemmaliza, akakaa pale msongo wa mawazo. Kuna watu wamekufa juu ya hiyo, ikapandisha, na maybe mtu alikuwa na ulcers, mtu alikuwa na high blood pressure, pressure ikapanda juu hivyo na akaenda. Mungu atusaidie kwamba tuepukane na mambo hayo. Wakati tunapata ushindi mkuu, ni vizuri kurudi kwake Mungu kumwambia Bwana asante kwa ushindi huu. Ni wewe ambaye umenipa ushindi, si mimi. Mungu nilinde kutokana na any counter attacks. Ni vizuri kurudi kwa Mungu kumwambia kulinde kutokana na counter attacks. Wengi twasahau hayo wakati wa ushindi. Tunapopata ushindi tunasahau Mungu, tunasahau kabisa, tunaenda tunajua kwamba ni sisi, tunaanza kupiga kifua, nilijipanga. Wacha mambo ya kujipanga. Mrudie Mungu, mwambie Mungu nakushukuru kwa ushindi, na zaidi naomba nilinde tokana na any counter attacks of the enemy kwa jina la Yesu. Maana mara nyingi depression nyingi hutokea after a great victory. Mungu atusaidie mpendwa msikilizaji, kwa sababu ndiposa unaona wengi ambao wanakumbwa na ugonjwa, utapata mtu anaonekana kuwa ako sawa, mwili ako sawa, hana stress, hajakondeana kwa sababu ya mashida. Kukonda si vibaya, wengine ni by choice, lakini nasema kwamba hajakonda kwa sababu ya mashida, hajakosa nguo za kuvaa kwa sababu ya shida, ako sawa, ana pesa zake, ana magari, ana manyumba. Yani ukimwona kwa kile kwa wanadamu unaona ako sawa, kumbe kule ndani kunachomeka. Mungu atusaidie na Mungu akukomboe. Kama ni wewe nazungumzia nawe asubuhi ya leo, uko na stress, uko na msongo wa mawazo, Mungu akukomboe asubuhi ya leo. Mungu akusaidie. Amenituma kwako kuambia kwamba usikate tamaa. Usione kile ambacho ulifanya ni kama ulifanya mistake. Usione kuwa ulioa mistake. Usione kujenga ulijenga mistake. Usione kazi ulionafanya ni mistake. Usione huduma imekuwa kama mzigo. Hapana. Mwamini Mungu aliyekupa kila alikupa, aliyeanzisha kazi nzuri ndani mwako, ataiona ikikamilika kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Nusu tuendeleze zaidi hapo kesho pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu, na najua kwamba baada ya kumaliza haya Mungu atatukomboa tokana na hayo yote kwa jina la Yesu Kristo. Tunakabiliana na depression kimaandiko kwa jina la Yesu. Amen. VMM nawapenda zaidi. Iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, tusemezane zaidi, tushauriane zaidi, nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu waweza semezana nami pale pia, uwe baraka kwa huduma hii, ndio hiyo nambari 0722 24 39 49. Na pia kwa Waswahili ni 0722 24 39 49. God bless you. Mi hapa ni VMM, nikwambia kwamba usiondoke hapa kabla usubscribe. Hapa chini kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapa kando, itakuwa vyema zaidi. Alafu copy the link hapa juu and share, no, okay, weke comment yako hapa chini. Lakini la mno zaidi, hakikisha kwamba umesubscribe, click neno subscribe. VMM ukipenda Victor Mandala, nasema mbona mtu anaonekana kuwako sawa, lakini kule ndani anaumia, anakumbwa na depression. Kwa nini? Na hata sasa hivi amepata ushindi mkuu. Na ndiposa anasema mara nyingi depression comes after a very great victory. Mungu atulinde na atuepushe na yote kwa jina la Yesu, amen. Shalom, God bless you. Bye bye. Subscribe, eh?